Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Babu Bidabida namba 2 online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe chaneli hili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila leo navyotoa. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na leo hii tena siku nyingine tumeonana. Nimewaletea somo ambalo ni zuri, jinsi gani ya kumfahamu mgonjwa wako, yani ramli, jinsi ya kumwangalia mgonjwa wako, ramli rahisi na njia yenye kuleta majibu ya haraka. Asilimia wa matabibu wengi sana sisi tunatibu kwa kutokana na uzoefu tu, lakini hatumfahamu kwamba mgonjwa huyu ana nini, mgonjwa huyu ana nini, bali tunakisia sana. Kwa hiyo zipo njia nyingi za kumfahamu mgonjwa pindi atakapokuja au akiwa mbali, kwa kutumia majini kumfahamu mgonjwa. Ukimwangalia tu unajua huyu anasumbuliwa 1, 2, 3. Kwa hiyo hali yako mueleze au usimueleze. Lakini kuna wengine kipaji hiko hawana, njia hizo hawazijui. Wengine wanatumia shikeli, jinsi ya uzalishaji wa shikeli ile ya ubao ya mchanga, wanakata vyumba, wanakata mistari 4 kwa 16, wanapata jibu la shikeli, wanaangalia kwenye mlango wa shikeli, wanaangalia kwenye jedwali la shikeli, wengine wanaangalia kwa shikeli ya mlango wangapi na wangapi. Kwa hiyo kila mmoja ana njia yake ya kutazama, lakini zote ni sahihi. Sasa leo nimeona niwaletee njia nyepesi ambayo ni mzuri. Kama umejua na mgonjwa aidha mgonjwa huyo bado hujaanza kumtibu, basi unatakiwa kumfanyia haya kwanza kabla ya kumtibu, ili mradi ujue kwamba mwafaka wake inakuwaje. Kwa hiyo kikubwa kabisa unahitajika uchore aya hii unayoiona hapa ya surati Ashura, aya ya 52 katika Qur'ani tukufu. Kwa hiyo ukishaiandika katika yai aya hii kwa kutumia peni, maka pen, zafarani, wino, kwa hiyo chochote kile. Kwa ukishaandika hapo vizuri, chini kabisa utafunga na jina la huyo mgonjwa wako. Baada ya hapo utachukua udi au ubani, chochote kile ambacho kitakachokuwa rahisi kwako kukipata kwa wakati huo. Baada ya hapo utamweka mgonjwa wako chini aangalie ubavu wote, aidha mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, kona zozote zile za dunia ukimgeuzia ni sawa. Kwa hiyo utaifusha lile yai lako na kumuomba Mwenyezi Mungu, utamueleza. Kwa hiyo ewe ya Rabbi, naomba unijulishe matokeo ya mtu huyu ama mgonjwa huyu fulani binti fulani au fulani bini fulani katika yai hili, kwa sababu ya nuru ya uso wako na heshima na kwa ajili ya kipenzi chako mtume wetu nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Basi baada ya hapo ya hilo utalivunja katika kichwa cha huyo mgonjwa wako. Kwa hiyo utalivunja katika kichwa cha huyo mgonjwa wako, na matokeo yako ya aina tatu katika yai letu. Tokeo la kwanza, kama yai hilo likijitokeza lina damu, yani ule uteute wa yai likijitokeza ndani yake kuna damu, basi jua mgonjwa wako ataumwa muda mrefu sana, hatima yake atapona. Kwa hiyo mgonjwa wako ataugua muda mrefu, lakini kupona atapona kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Naam, lakini tokeo la pili, kama umempasulia mgonjwa wako na ukaona kuna weusi umetanda au madoti meusi, basi fahamu katika ule uteute, basi fahamu hatima ya mgonjwa wako atakufa. Alam ya alam. Sawa sawa, eh? Lakini pia ikitokea kama umempasulia mgonjwa wako kichwani na hakujatokea dalili ya aina yoyote, aidha wekundu au weusi ama dalili ya aina yoyote, yai lake limegeuka kuwa brown vile vile au vile vile rangi ya njano, kutegemea na kuku nchi aliyopo unayemtumia, mayai yametofautiana viini. Kwa hiyo baada ya hapo sasa mgonjwa huyo atakuwa atapona haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo haya ndio majibu yetu. Naam kabisa. Kwa hiyo hakuna shaka. Kikubwa usisahau kusubscribe na kulike katika chaneli hii kwa sababu ni chaneli changa. Bonyeza kitufe kilichopo chini ya video yako hii ubavu wa kulia kimeandikwa subscribe. Baada ya hapo utabonyeza all notification itakayojitokeza. Naam, nakuomba sana mwanafunzi wangu usisahau tunapatikana Dar es Salaam Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika hapo Buza kwa Mama Kibonge uliza ilipokuwa baya Gaddafi zamani. Ukifika hapo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Tunajihusisha na uuzaji wa dawa jumla na rejareja. Mpigie sekretari wangu kwa namba za simu 0718946668 au wasiliana na Babu Bidabida mwenyewe moja kwa moja kwa namba za simu 07.
65 45 89 10. Wabillahi taufiq wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.